Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwa maana inaonyesha kwamba una mtandao, si ndio?
Mimi hapa hapana, hapa TANESCO.
Kuanzia nje mpaka hapa TANESCO. Na huko unajigamba kwamba we ni mtu wa REA, si ndio? Yeah? Wakati umeenda kwa wananchi ulikuwa unajitambulisha kama nani? Si ulisema kwamba we ni mtu wa REA?
Hamna, walidanganya wenyewe.
Walidanganya wenyewe, walijuaje? We mpaka ukusanye hela. Nipe hiyo list. Eh? Mpaka ukusanye hizi hela. Eh? Nani kakugongea muri hapo? Hiyo ni muri ya wapi? Hizi hela ambayo ulikuwa unakusanya ulikuwa unapeleka wapi? Ni kwa ajili ya kazi gani?
Na hizi hela
Yeah? Hizi hela ambayo ulikuwa unatosha wananchi ilikuwa ni kwa ajili ya kazi gani?
70,000.
Ulikuwa unamletea nani hapa TANESCO ambaye alikutuma? Kwa maana una mtandao hapa.
Au.
Eh? Nani alikutuma hizi hela? Ulikuwa mnakusanya kwa madhumuni gani? Ulifanya kazi gani kwa wananchi huko? Umeshafanya wale kwenye nyumba hizi zote? Maana naona watu wamesaini hapa. Na hawa lazima tuwatafute.
Bwana, mimi naitwa Tobias John, ni msimamizi wa miradi ya REA awamu ya tatu kwa upande wa Bukoba. Tukio hili ambalo limetokea leo, tulikuwa tukielekea site, mimi na mwenzangu Engineer Jackson Kamuli. Tulikuwa tunaelekea vijiji vya Izimbia ni kwa ajili tu ya kuendelea na survey ambayo tuko nayo. Hiyo muda tunaelekea Izimbia, nikapigiwa simu na mwananchi mmoja aliyejitambulisha akitokea kijiji cha Rukoma, akisema kwamba kule kuna mtu wa kutoka TANESCO kitengo cha REA, kama alivyojitambulisha mwenyewe, na wako naye kwenye mkutano, na ishu kubwa iliyompeleka huyo bwana kule ni kwa ajili ya kuchangisha wananchi malipo ya shilingi 2000 ambayo alidai yeye ni malipo ya fomu na survey ili waweze kupelekewa umeme wa awamu hii ya tatu ya REA. Na walikuwa na changisho 2000 kwa ajili ya watu waweze kuingia kwenye system, yani wasajiliwe. Anaondoka na yale majina ambayo wametoa 2000 kwa ajili ya kuwasajili watu na kwa ajili ya hizo fomu. Ilikuwa ni kwa kijiji kizima, kwa sababu hata mkutano walofanya ilikuwa ni watu wote wa kijiji kizima wamekusanyika sehemu hiyo. Kwa hiyo mchango ulikuwa unahusu wanakijiji wote wa pale Rukoma, kijiji cha Rukoma. Na baada ya kuchukua maelezo kidogo kwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, basi tulimuita yule bwana tukamuuliza maswali mawili matatu ya yeye kujitambulisha ni nani na ameenda kwa ajili ya kazi gani pale Rukoma. Basi akatuambia kwamba bwana, mimi sitoki kweli TANESCO. Kwa hiyo tukawa tumetambua kwamba huyu alikuwa ni mbabaishaji tu au ni tapeli kwa namna fulani, kwa lugha ya kwetu tunaoita vishoka. Tulitambua kwamba yule alikuwa ni kishoka.
Kwa majina naitwa Robert Fred Mbavai, ni afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO Kagera. Unaweza kuona kwamba ni aibu kama huyu Mtanzania mwenzetu ameweza kuhujumu mwenzake na kuwapotosha kwa kukusanya shilingi 2000. Yaani pesa alokusanya hii 2000 ni pesa ambayo anasema ni ile ya consultation, nikimaanisha kwamba ni pesa ambayo unamlipa ili aweze kwenda kukufanyia quotation na kutolea kwamba utailipa kiasi gani. Kwa hiyo anapofika kwenye nyumba yako inabidi umpatie 2000 ili aweze kukutolea makadirio ya gharama kwamba mfumo wako wa waya au wiring system katika nyumba yako itagharimu shilingi ngapi. Kwa hiyo ni ile pesa unampatia ili aweze kukutolea gharama zile. Hichi ni kinyume na taratibu na mkandarasi haruhusiwi kufanya hivyo wala fundi waya. Msukumo huu naweza nikasema kwamba unatokea kwa wanakijiji wenyewe, na vile vile shauku ile ya kupata umeme, kiu ya kupata umeme ni moja na yenyewe ya sababu ambayo inapelekea wananchi hawa au Watanzania wenzetu kutoa pesa zao kirahisi na kuweza kuwapa watu ambao sio sahihi. Kwa TANESCO kwa Kagera, kwa tukio la mwananchi kukusanya watu na kufanya kazi ambayo tunafanya sisi, nadhani hili ni tukio la kwanza la mwananchi kuingia katika mipaka ya vijiji na anakuwa mjasiri na kuwa na moyo mkunjufu na kuweza kukusanya pesa kutoka kwa wananchi wenzake bila hofu yoyote. Kwa upande au kwa mkoa wetu wa Kagera TANESCO, hii ni kesi ya kwanza. Nadhani hatujawahi kuwa na kesi kama hii, ni ya kwanza, na sio kwamba imetufungua, ni kwamba naweza nikasema kwamba ni swala ambalo ni la kushangaza, kwa sababu.
Sababu hatujategemea kwamba mwananchi anaweza akaenda akafika mpaka akaitisha kikao, mkutano na akafanya jambo hili ambalo ni la aibu sana. Hatua ambazo zitafuata hapo, tunaweza tukasema kwamba sasa tunaiachia basi ya vyombo vya kiusalama, jeshi la polisi liweze kufanya hatua zake, na vile vile tuta comply na sheria za umeme zinasemaje kuhusiana na hivyo, na jeshi la polisi na wenyewe wataangalia sheria zao za mtu kama huyu anaoingia na kufanya utapeli huo katika mazingira ya wananchi bila kuwa na kibali chochote cha kufanya kazi hiyo, kwa sababu hana kampuni anafanyia kazi, hana leseni ya mambo ya umeme, hayuko chini ya mkandarasi yoyote. Sasa unaweza kuona kwamba huyu mtu yupo hana kiambatisho chochote ambacho kinambeba yeye kama ni fundi waya au alishafanya kazi kama mtumishi wa sehemu yoyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo tu.